Onkar Rai ni mmoja kati ya madereva watatu wa Kenya ambao wamemaliza mkondo wa siku ya tatu wa WRC Safari Rally wakiwa wameorodheshwa kuwa miongoni mwa madereva bora zaidi.
Na mtazamaji, hapo kesho basi madereva watakuwa wanapitia maeneo ya Loldia, Hell's Gate na Malewa, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Yoshua Makori ambaye anafahamishwa amekunywa ndimu, sauti iko sawa.
Raundi ya Afrika, raundi ya Nairobi, Kenya, raundi ya Naivasha, kaunti ya Nakuru ya mashindano dunia ya mbio za magari ikiwa ni WRC Safari Rally yaliingia siku ya tatu rasmi hapa mahali nilipo, ikiwa hili ni eneo la Soysambu likiwa ni kilomita 20.33, na awali walipitia eneo la Elmenteita kilomita 14.67, na wanaelekea maeneo ya Sleeping Warrior kilomita 31.04. Ott Tanak, bingwa mwaka 2019 na ni raia wa Estonia, leo hii amekiri kwamba maeneo matatu aliyopitia ikiwa ni Elmenteita, Soysambu na Sleeping Warrior, mambo yamekuwa shwari ikilinganishwa na jana ambapo walipitia nyakati ngumu zaidi likiwa eneo gumu kabisa la Kedong. Hadi kuingia siku hii ya tatu, huyo raia wa Ubelgiji akiendesha gari aina ya Hyundai Neuville Thierry ndiye alikuwa angali anaongoza chati ya jumla, akifuatwa kwa karibu sana na washindani wake wakubwa Ott Tanak raia wa Estonia ambaye anasukuma Hyundai, vile vile naye Sebastian Ogier ama Ogier raia wa Ufaransa ambaye ni bingwa mtetezi, naye anamwandama kwa karibu sana Ott Tanak. Kumbuka kwamba Wakenya Onkar Rai ambaye anasukuma Volkswagen Polo ndiye Mkenya ambaye ni bora zaidi hadi dakika hii, akiwa anaandamwa na Patel Karani akisukuma Ford Fiesta, naye Carl Flash Tundo ambaye alitamba katika yale mashindano mwigo yaliyofanyika hapa Naivasha, kaunti ya Nakuru, akiwa anasukuma gari aina ya Volkswagen Polo ndiye yuko watatu upande wa madereva wa Kenya. Washindi wote watatuzwa rasmi hapo kesho katika siku ya mwisho, ikiwa ni hafla ya kuyafunga haya mashindano ambayo yamekawia kuja hapa Kenya kwa miaka 19. Yoshua Makori, NTV, eneo la Soysambu, Naivasha, kaunti ya Nakuru.